Simon, huku nyumbani Tanzania wanaamini mlionewa na Morocco alipendelewa. Nyinyi mara baada ya mchezo ule, ile tukio la Ilinado ambalo wengi tunaamini lilikuwa penalti, nyinyi mnaonaje kwa mtazamo wenu?
Mimi kwangu mimi naweza ningesema ni penati, lakini pia kuna maamuzi pia ya refa. Kwa hiyo hatujui maamuzi ya refa alikuwaje, lakini maamuzi ya refa ndio alikuwa vile, amesema sio penati. Basi tu maisha mengine yaendelee, lakini sisi kwa upande wetu na dunia nzima imeona kama ilikuwa ni halali ni penati, basi ndio hivyo. Lakini sisi kwa upande wetu ni penati, tunasema ni penati.
Simon, kwa kiasi gani mashindano haya yamekuwa funzo kwenu ya kuelekea katika michuano ambayo itafanyika hapa nyumbani?
Mimi nafikiri kuna vitu vingi tumejifunza na sio kujifunza, tunaendelea kujifunza kila siku kwa sababu tumeshacheza zaidi ya mara mbili sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingi tumeona na hata viongozi wetu kuna baadhi ya vitu wameona ukiacha sisi wachezaji, kwa sababu ukiangalia 2027 tuna host kwetu hapa. Kwa hiyo lazima tujipange kwa kweli, lazima tujipange. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru tumeweza kufika salama, lakini pia tunashukuru kwa support yenu wa Tanzania, tunashukuru TFF, tunashukuru benchi letu la ufundi, tunashukuru pia serikali yetu kwa support kubwa ambayo imetuonesha na mama yetu kwa kutuletea hii kwetu ni kubwa sana. Lakini pia ningependa kuwashukuru pia waandishi wa habari kwa kuacha shughuli zao wamekuja kutupokea, na kingine sisi kama sisi tumefurahi kufika salama, tunawapenda sana.